Nimewaambia kwamba kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco wa Asizi ambaye ana historia kubwa sana, lakini tuondoke na vitu vichache vya kutusaidia katika siku ya leo. Kwanza, alikuwa ametoka katika familia tajiri sana. Kwa hiyo shida na mahangaiko ya watu ambao walikuwa nayo kwake haikuwa hiyo. Na kwenye sala ile nimezungumza kwamba Yesu anasema kwamba katika maisha yake alifanana na Yesu. Maana yake nini? Yesu aliacha mbingu, akaacha utajiri wote na heshima kule mbinguni, akashuka duniani mpaka kwenye zizi la ng'ombe, akachukua hali ya kibinadamu, akawa sawa na sisi. Kwa hiyo alimwambia pia Francis, ondoka katika jumba la kifahari kwa babako, shuka nenda mtaani katika maisha ya kawaida kabisa kwa watu. Akaacha maisha yote. Fikiria umemsomesha mtoto katika viwango vyote, aweze kuwa daktari, aweze sio kuweza kuwa engineer, na wewe ndio unategemea aweze, si tuchukulie Tanzania hapa, tuchukulie labda mtoto wa Bakhresa, sio anaacha utajiri wote babake yule, alafu anashuka chini, anaanza kushinda kule Kariakoo au kule Manzese. Nadhani haitaingia akilini. Babake alijua amechanganyikiwa, akafika pale akamshika, akamweka ndani. Baadaye akamchukua akampeleka kwa mapadri, akasema huyu hapa amechanganyikiwa mwanangu. Akamwambia sentensi moja, unaninyanyasa kwa sababu ya vitu ambavyo ulikuwa umenipatia, nguo na vitu mbalimbali. Akavua nguo ile yote ambayo alikuwa nayo, ile kanzu yake, akamrushia babake, akasema chukua vitu vyako. Akaondoka akiwa uchi. Ni mambo ya ajabu sana. Akaondoka akaenda kuishi maisha ya ufukara kweli kweli. Akiwa huko huko alipokuwa anaendelea na maisha ya ufukara, Yesu akamtokea, akamwambia, alimtokea katika ndoto, akamwambia Francis, nenda kajenge kanisa langu. Sasa yeye akajua kanisa lililokuwa pale kijijini kwao lilikuwa bovu, akawaita rafiki zake, jamani, tuanze kufanya ukarabati. Yesu amesema tufanye ukarabati wa kanisa, kanisa ni bovu. Wakahangaika, wakahangaika. Yesu akamwambia amna, kanisa sio hilo lapo, kanisa langu ni lote kule Vatican, kuna uchafu vibaya mno, nenda kalikarabati kanisa langu. Akatoka pale ndo akaanza kwenda kuwahubiria, kuanza kuwaambia nini. Ndio ile ambayo Yesu amesema kwa tunahangaika kwa vitu vingi sana, kutafuta mali na vitu vingine vyote. Alijitahidi sana kuliweka kanisa katika hali nzuri, na yeye mwenyewe kwa mfano wa maisha yake. Na basi Mwenyezi Mungu akamjalia pia nafasi nzuri sana ya baraka. Baraka ya kwanza alikuwa ameipata ya kuweza kuwa anaongea pia na viumbe. Kulikuwa kuna mbwa kichaa katika ile eneo lao. Bweha mmoja aliwatesa sana watu, alikuwa anawang'ata kila wakiweka mitego akawa hakamati, weka sumu zote akawa hakamati. Sasa yeye siku moja katika pita pita zake akakutana na yule mbwa, akamwambia wewe njoo. Watu wanatemeka, wasema kama leo Francis anafanya nini, anauawa. Akasema watu wamekuchukia kwamba unawang'ata, unawaua. Hasa na kuamuru kuanzia leo ondoka, nenda huko kijijini porini, usiwang'ate. Na yule bweha likakubali likaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ni sawa na sisi wenyewe pia tulivyokuwa huko nchi takatifu, tulivyokuwa tumekanyaga yale maji ya mto Jordani. Sasa tulikuwa tumesema ututakase Bwana Yesu na uovu wote. Tukanawa pale, tumenawa. Tumesema madhambi yote yabaki huko huko, yaondoke naye maji. Kila mmoja alikuwa na sali vya kwake. Yaani ungecheka. Mngesema mwingine padri anamwambia unamkataa shetani, amesema ninamkataa na mambo yake, amesema ninakataa, si hataki, nimekuja kukanyaga hapa, si hataki mimi. Basi tulivyokaa pale, visamaki vikaja vikawa vinatung'ata pale, vinatuzunguka, vinatugusa, wengine wanashtuka, wanafanya hivi. Tukaambia tulieni hapo hapo. Dada alizungumza, amesema ingekuwa ni bongo. Sasa mimi nilikuwa nataka mimi nishike na mai niweke mfukoni, alafu baadaye niondoke nao. Akasema father, utakula wapi? Utachinja wapi? Tukavumilia tu pale pale. Kuna mmoja akabaki pale, hivi kamzunguka masamaki makubwa, yamemzunguka, yamemzunguka. Nikasema angalia neema za Mungu, hivi kweli tumekanyaga nchi takatifu hadi samaki wanatujia. Bongo kule kuku anakukimbia, kunguru anakukimbia, manyau akikuona anakukimbia. Tumekuja nchi takatifu tayari hata samaki wanatugusa. Tukasema Mungu atusaidie tuweze kuwa takatifu kama Mtakatifu Francisco wa Asizi. Kristo.